Mama hapa kwa uchungu mkubwa sana na nina huzuni kubwa sana na wanawake wenzangu kwa kile kinachoendelea kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Freeman Elikaeli Mbowe kwa kubambikiziwa kesi ya ugaidi kwa kile alichokuwa akijaribu kupigania katiba mpya. Katiba mpya sio ugaidi, na kudai katiba mpya sio dhambi, na katiba mpya sio ya CCM, katiba mpya sio ya jeshi la polisi, katiba mpya ni haki yetu sote wa Tanzania. Sasa inasikitisha na inashangaza kwa kile kinachofanywa na utawala ulioko madarakani. Mara Chadema tunapoingia kudai katiba mpya tunatumiwa majeshi ya polisi kukamatwa. Tutadai katiba mpya, tutadai tume huru kwa machozi, kwa uchungu, kwa vyovyote vile tutadai, hatutanyamaza na wala hatutaogopa. Nilimsikia Simon Sirro anasema kwamba kama Mbowe yeye ni mtu wa Mungu aseme ukweli kwamba hiyo kesi tumembambikizia si kweli, na kama Mbowe basi ni mpagani, Sirro ni mtu wa Mungu, atuambie waliompiga risasi Tundu Lissu ni kina nani, kwa sababu yeye ni mkuu wa jeshi la polisi, anajua yote hayo. Lakini kwa nini ananyamaza? Kwa nini hataki kuwasema? Leo Mbowe ni gaidi. Sasa kati ya Mbowe aliyekutwa amelala hotelini na wenzake na waliomvamia Mbowe hotelini, nani gaidi kati ya watu wawili? Unapokuwa mtawala wa nchi, unakuwa mtawala kwa kuangalia ninatawalaje watu, sio kututawala kwa kutukandamiza kiasi hiki. Tunaomba mataifa yatuangalie, tunaomba Umoja wa Mataifa utuangalie, tunaomba haki za binadamu watuangalie tunachoteseka, tunanyanyaswa Chadema. Chadema sio dhambi. Kuwa Chadema sio dhambi. Kuwa Chadema kwanza ni mpango wa Mungu. Lakini tunasema kwa haya yanayoendelea, ukombozi na haki ya Chadema iko karibu. Tunaomba, tutapiga kelele kwa kuomba, tutafunga na kusali, kila makanisa tutaomba, tutaingia, tutaweka sala, tutapiga magoti, tutamlilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio muweza wa yote na Mungu ndio muumba wa mbingu na ardhi. Wote tutapita duniani hapa, hayupo atakayebaki, awe mtawala awe nani, wote tutapita na dunia tutaiacha hivi hivi. Mungu aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Misri, na ndio Mungu atakayemtoa Mbowe mikononi mwa watesi wake, na Mungu aliyewaokoa wana, aliyewavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, na ndiye Mungu atakayeivusha Chadema hadi kupata, tutashika dola. Wanajisahau sana watawala wetu kwamba mambo ya utawala ni ya muda, mamlaka ulionayo ni ya muda. Kuna siku tutaondoka, na ukiondoka hapa duniani hautakwenda kuitwa mtawala kule. Mtawala ni Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi. Sisi wenyewe tumekuja hapa tu wageni wote, hakuna cha jeshi la polisi, hakuna cha nini, lakini kwa kuwa wanatumia madaraka yao vibaya, kwa kuwa wanatumia vyombo vyao vibaya, kwa kuwa wanatumia dola yao vibaya, sisi tunasema hatuna dola, hatuna mabomu, hatuna sijui nini, lakini tunaye mwana wa Mungu ambaye ni jeshi letu, atatukomboa kupitia mikononi mwa watesi. Wanawake wote wa Chadema Tanzania yote tutapaza sauti, tutapiga kelele, hatimaye sasa tutatembea barabarani tumejifunga magunia, tumejipaka majivu mwili wote, huku tukimlilia Mungu, tuone Mungu wa kweli yuko wapi, na Mungu wao yeye wanaomwabudu, na kutoa ushahidi hadharani kwamba Mbowe kwa kuwa yeye ni muumini, basi aseme kama tumembambikizia kesi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, nilijua ni rais mama amekuja, kwa kweli tutapumzika kwa mambo mengine, hasa wamama. Lakini wamama tuna shida nyingi sana sana. Wamama hatulali. Ukishaamka saa 10 wamama wameshajaa mabarabarani, sio wanaume tena. Wanawake tumejaa mabarabarani na ndoo za dagaa. Tukajua tumeshampata mama anayebeba mimba, anajua uchungu, ana watoto, msemo wake ana watoto na wajukuu, na sisi vile vile tuna watoto. Tukajua mama atatukumbuka. Lakini sasa mbele tunaona giza. Paulo na Sila waliokuwa gerezani waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi wanachadema tutapiga magoti, tutaomba, milango ya magereza itafunguka. Freeman Mbowe ataachiwa huru kwa sababu ameingia gerezani hana hatia. Serikali ya awamu ya sita, serikali ya Chama cha Mapinduzi wanajua kabisa kwamba Mbowe wamembambikizia hiyo kesi. Si kwamba Mbowe ni gaidi, wanao ukweli kabisa kwamba tumemweka kumdhalilisha. Lakini tunapenda kumtia moyo mheshimiwa mwenyekiti wetu na kumwombea kwa Mungu. Tunajua ipo siku atatoka.
Mapambano ndiyo kwanza yanaendelea, hatutarudi nyuma, tutamuunga mkono.